Wenzenu pia wana kibegi. Kizinga ulishawahi kusema kwamba sio wana kibegi chao, si wanakitaje.
Cha kichawi chawi.
Sasa na nyewe iko kibegi nayo kipo vipi?
Ipo hivi.
Kile cha kwao cha kichawi kile.
Bro, wamekiandika kile kibegi chao, kibegi cha magoli. So wameandika hivi. Kibegi cha magoli.
Ya magoli.
Mle ndani wauliza wameweka nini?
Nini kwani?
Bro, mle ndani kuna sindano. Umenielewa? Kuna unga, kuna mafuta.
Kibegi hicho.
Kibegi.
Bro, kuna wakati unakuta dakika 90 zinafika. Umenielewa? Zile dakika 90 za ambazo wote tunazitazama, unakuta kile kibegi kinaanza kushuka mdogo mdogo. Kinashuka, kinapotea. Ila sasa refa anaongeza, anafanya yake, umenielewa? Ikishatupiwa tu unakikuta kinaanza kufanyaje? Kurudi juu.
Sasa yule refa kuongeza
Sasa sisi tunawaambia hivi, sisi kile kibegi cha man of the match, kwa cha man of the match, kile kibegi kabla ya mechi, njooni mmulike kuna nini.
Kuna mizigo.
Kuna mizigo. Kwa mfano, mchezaji kwenye game ya TP Mazembe, bwana Yamal Lamine Yamal, umenielewa? Alikomba milioni 100 pale.
Tunamzungumzia nani hapo?
Clement
Clement Mzize mwenye shuti lake mpaka CAF. Sisi tulikuwa cha Mungu niseme kabisa ukweli, nilikuwa sijui kwamba kuna rocket shoot. Ndugu yangu, ulikuwa unajua kuna rocket shoot? Zaidi ya CAF kutufumbua sasa.
Kafu wamezungumza kabisa kwamba Clement Mzize, na wamemwambia Engineer Hersi afanyiwe ulinzi wa kutosha, alindwe Clement Mzize.
Ndio. Alindwe.
Na sasa hivi ninavyoongea na wewe, kuna maskauti wale steward wale wa Yanga takriban 10 watakuwa wanamlinda Mzize.
Kwa ile shoot.
Ya, na sio tu wale, wapo watu ambao watakuwa wako pamoja na yeye kwa ajili ya kuhakikisha anakula vizuri kama nilivyokuambia. Clement Mzize anatakiwa awe anakula miogo ya kuchemsha, awe anakula ugali dona, awe anakula magimbi, awe anakunywa uji, umeelewa?
Gari Odona.
Na chai ya tangawizi, si umeelewa? Kidogo pembeni alikasusu, umeelewa? Ndio anatakiwa vitu ambavyo anatakiwa anakula Mzize. Mzize hatakiwi kula chipsi, hatakiwi kula mayai, hatakiwi kula kuku hizi zisizokuwa na baba hata kidogo. Hatakiwi kugusa kabisa hizi kuku hizi zisizokuwa na baba hizi. Hazina baba mzazi, hatakiwi kula. Kwa anatakiwa ale vitu ambavyo vinatakiwa, ili siku akikutana na makolo akipiga shuti liende umbali wa mita 859,000 likatoboe nyavu, mtalikuta Bagala Chalambe.
Keti hiyo.
Roketi
Alafu nataka niwaambie, sawa, kwa yale mashuti ya Lamine Yamal wa Afrika, ya Lamine Yamal wa Afrika, kwa yale mashuti,
Naomba.
naomba
Naomba.
hebu itazamwe sana lile jengo lilopo pale Kariakoo, lile jengo pale Kariakoo, lile shuti litakuja kudondosha lile jengo, litakuja kudondosha.
Leo gari yako.
Tuambiwe wanayanga ni waharibifu, tunaharibu majengo ya watu. Wayaboreshe mapema, wayaboreshe lile jengo, waliboreshe mapema.
Kabisa. Pema.
Mimi nawaambia kwa sababu tunawapenda, wasisubiri mpaka tuwaboreshe, kwa sababu lile jengo tuliwajengea, umenielewa?
Bwela.
Wao hawana uwezo wa kujenga zaidi ya porojo nyingi mtaani, hawana uwezo kufanyaje wa kujenga. Sasa waliboreshe mapema, kwa sababu tutakapokutana nao lile shuti likipigwa, sawa, lile shuti likipigwa linaenda kubomoa lile jengo. Sasa waliboreshe lisije kaleta madhara na likasababisha Watanzania wengi wakashindwa kutazama game, kushangilia na kufurahia na kuishi. Umeelewa? Sisi tumeambia mapema, na ndio maana tunasema kwamba tunawakaribisheni kwenye michuano na waweze kujifunza, wakae na sisi mashabiki wa Yanga tuwaelekeze mpira. Sisi ni waasisi wa soka barani Afrika. Umenielewa? Sisi ni waasisi wa soka. Tunachokuwa tunakizungumza tunakuwa tunakielewa. Hatuzungumzi kitu kama wanavyozungumza wao. Sisi tunazungumza namba. Sisi tunazungumza nini? Namba. Hatuna porojo za hapa na pale, fulani kafanya hivi, kama vile ambavyo wameweka kwamba eti sijui mpaka fulani akafanya hivi, fulani akafanya hivi. Sisi hiyo biashara haipo. Na ndio maana tumewaambia tuna wachezaji wetu wamesafiri kwenda Mauritius Wanaenda kupigania pointi 3 na wakirudi hapa tunapigania tena pointi ngapi? 3. Lakini tuna zawadi kutoka milioni 100 imepanda mpaka milioni 150. Man of the match. Man of the match. Hicho kibegi kinazinduliwa airport Jumatatu. Wachezaji wanavotoka Mauritius kurudi Tanzania tutakionyesha na tutaonyesha ule mzigo. Tunamkabidhi pale. Hilo ndo lengo letu kubwa. Sisi mashabiki wa Yanga sio lialia. Ndio maana sisi mchezaji ile kupitia bonus ya sisi mashabiki tunaopenda mpira, tunaojua mpira, mchezaji anaweza kafanya biashara, mchezaji anaweza kajenga nyumba out of mshahara wake. Sasa ndugu yangu, nenda kwa Madunduka FC. Naamini wanatamani kukopi mfumo wetu. Wanatamani kukopi mfumo wetu na wao waupeleke kwenye timu yao kuwapa motisha, lakini wanashindwa. Wanampa nani man of the match? Wakicheza na mpinzani, man of the match anatoka upinzani. Wakicheza na mpinzani, man of the match anatoka upinzani. Sasa unampaje sasa hapo man of the match? Unampa kwa kupiga penalty? Unampa kwa kupiga faulo? Unampa kwa sababu ampiga kona? Hebu angalia upande wa pili huko. Tunampa kwa sababu namba aliyoienda kuideliver kwa sisi mashabiki inakuwa imejieleza tosha. Inakuwa haihitaji mtu mwingine aje kuelezea. Umenielewa? Sasa ninakuita mwandishi wetu wa Choice Sport TV Jumatatu, wachezaji wanavyotoka Mauritius, njoo airport uone kibegi tunavyoenda kukizindua cha man of the match. Wao waendelee kuonyesha kibegi kilichoandikwa point goli ngapi? Kibegi cha magoli, ndani yake kuna shindano hizo wanazosemaga wenyewe. Hawasemi sindano, wanasema shindano. Kuna unga, kuna ufuta, kuna ubani maka.
Kuna ubani maka
Wanapiga dua kama utafikiri kuku wenye videni.
na
Umenielewa? Tunawaiteni, tunawakaribisheni, tutawafundisha mengi.
kuna kiberiti
Shukrani sana.
bana.
Yeah.
Asante.